Na mpenzi msikilizaji na mtazamaji wetu mpendwa wa Radio Maria Tanzania, sauti ya Kikristo nyumbani mwako, bado tupo kwenye ziara yetu ya kutembelea mabanda mbalimbali yaliyopo hapa katika maonyesho ya 49 ya biashara kimataifa Sabasaba, na kwa wakati huu tumefika kwenye banda la Mamlaka ya Dawa na Vifaa Tiba TMDA. Hapa tutafahamu machache kutoka kwa mtaalamu wetu namna ambavyo wanatoa huduma na nini ambacho kimewasukuma kufika katika maonyesho haya ya Sabasaba. Mimi ni Happiness Mlewa, karibu. Habari yako?
Salama kabisa, hongereni kwa kazi.
Hongera. Asante, hongera pia.
Asante sana.
Asante. Msikilizaji kwanza angetamani kufahamu jina lako.
Asante, mimi naitwa Gaudensia Simwanza, ni meneja mawasiliano na elimu kwa umma hapa Mamlaka ya Dawa na Vifaa Tiba.
Basi awali ya yote walau tupitishe kwa uchache kidogo, TMDA ni nini na ina jukumu gani?
Asante sana. TMDA kama ambavyo umeisema kwa kirefu inaitwa Tanzania Medicines and Medical Devices Authority. Kwa kifupi ndio tunasema TMDA. Hii ni mamlaka ya dawa na vifaa tiba ambayo iko chini ya Wizara ya Afya, ikiwa ina jukumu la kudhibiti ubora, usalama pamoja na ufanisi wa bidhaa za dawa, vifaa tiba na vitendanishi. Tunapoongelea kudhibiti, maana yake ni kwamba mamlaka hii ina jukumu la kuhakikisha kwamba bidhaa ambazo nimezitaja za dawa, vifaa tiba na vitendanishi lazima ziwe zimejulikana ubora wake, usalama wake na ufanisi kabla hazijamfikia mtumiaji ambaye ni mimi pamoja na wewe au mtu yote ambaye anaishi katika nchi ya Tanzania. Kwa hivyo unakuta tuna jukumu kubwa la kuhakikisha kwamba hizi bidhaa kabla hazijatumika lazima zimekidhi matakwa ya sheria, ambapo sheria inasema lazima ziwe zina ubora, kwamba mtumiaji akitumia hizi bidhaa ziwe zimekidhi matakwa ya sheria, kwa maana kwamba bidhaa zinapotengenezwa zimefuata viwango vya ubora katika utengenezaji wake. Lakini tunapoongelea usalama ni kwamba bidhaa hizi mtu akitumia basi asipate matatizo yote ya kiafya. Yaani akitumia awe na uhakika kwamba afya yake itabaki vile ilivyo, kwa maana kwamba haziwezi zikamzuru. Lakini tunapoongelea ufanisi, maanake ni kwamba kwa mfano dawa zinalenga kutibu labda malaria, dawa hizi kweli zitibu malaria, na dawa ambazo zinatibu labda ugonjwa wa tumbo kweli zitibu ugonjwa wa tumbo. Vile vile vifaa tiba basi vifanye kazi kama ambavyo vinatarajiwa. Ndio tunapoongelea ufanisi kwa kifupi, labda nieleze hivyo.
Asante, umezungumzia habari ya vifaa tiba na vitendanishi. Pengine msikilizaji na mtazamaji hafahamu hivyo vifaa tiba ni vipi na vitendanishi ni vipi, walau unaweza kutufafanulia kwa uchache.
Asante. Vifaa tiba ni bidhaa ambazo naweza kusema kwanza ni bidhaa ambazo ziko nyingi sana kiasi kwamba hata sisi Mamlaka ya Dawa na Vifaa Tiba tumevigroup au niseme tumevitenga katika makundi makubwa manne. Kwa hivyo unakuta tunaongelea tuna class A, class B, class C na class D. Vyote ni vifaa tiba. Labda kwa haraka haraka tu kwa faida ya msikilizaji ni kwamba vifaa tiba ni vile vifaa ambavyo tunasema ni vifaa saidizi katika mtu kupata matibabu. Lakini vingine sio kwa ajili ya kupata matibabu, ni vifaa ambavyo tunavitumia kila siku katika kuhakikisha kwamba tunaendelea kulinda afya yetu. Kwa mfano tuna vifaa tiba ambavyo labda niongelee vile vya kawaida kabisa. Kwa mfano kuna zile taulo za watoto, diapers kwa mfano, vile ni vifaa tiba.
Ndio.
Lakini pia tuna mabomba ya sindano, tuna gloves. Labda kuna kipindi ambapo tulikuwa na changamoto ile ya ugonjwa ule wa COVID-19, tulikuwa tunavaa masks.
Ndio.
Zile na zenyewe ni vifaa tiba. Lakini kuna vitanda vya hospitalini, kuna zile wheelchair. Lakini pia ukienda hospitalini unakuta daktari labda amevaa ile tunasema watoto wanapenda kusema amevaa kidudu shingoni, anakupima mapigo ya moyo yanaendaje. Vile vyote ni vifaa tiba. Kwa hiyo unakuta vifaa tiba vipo vingi, mabomba ya sindano kama ambavyo nimesema, nyuzi ukienda theater zile nyuzi za kushonea ni vifaa tiba. Vipo vingi sana. Kwa hivyo vifaa tiba ni bidhaa ambazo zinatumika katika kusaidia kupata matibabu, lakini vingine kama ambavyo nimeeleza ni vile ambavyo tunatumia sengine kila siku katika matumizi yetu ya kila siku. Hivyo vyote ni lazima tuangalie ubora wake na usalama wake.
Ndio.
Tukija kwenye vitendanishi, kwa mfano umeenda hospitali, unasema labda ninaugua, nina shida sehemu fulani. Daktari atakwambia nenda maabara, labda wakachukue sampuli au tunaita specimen. Watachukua labda mate au watachukua damu. Sasa ili watachukua damu ili waseme wewe labda unaumwa malaria kwa mfano.
Ndio.
Kuna vitu ambavyo watachanganya kwenye damu yako, alafu wao watasoma watasema wewe una malaria labda Wadudu watatu. Vile vitu ambavyo wanachanganya kwenye ile specimen au kwenye ile sampuli ambayo ametoka kwenye mwili wako ndio vinaitwa vitendanishi, ili wapate sasa kujua una tatizo gani. Kwa hivyo hivi vyote mamlaka inaangalia ubora wake, usalama wake na ufanisi, ili sasa yale malengo ambayo yanatarajiwa yaweze kufikiwa. Kwa sababu nimesema tangu mwanzo mamlaka hii ina lengo la kulinda afya ya jamii. Ndio jukumu kubwa ambalo limepewa katika sheria ya dawa na vifaa tiba.
Asante na kushukuru. Pengine sasa huyu msikilizaji na mdau ambaye anatufuatilia kwa sasa hivi ametumia dawa tofauti na maelekezo aliyopewa na daktari, athari zake ni zipi?
Ndiyo. Ndiyo. Aha. Labda niseme kwamba dawa kama dawa zenyewe zinalenga kutibu tatizo. Yaani dawa zote kwanza ni sumu, na sumu ile inalenga kuua wadudu fulani ambao uko nao. Yaani inaua ugonjwa ambao uko nao ili uweze kupona. Sasa dawa kwa sababu nimesema ni sumu, na zile zinakuwa zimetengenezwa kwa ajili ya wewe upone, na dawa kabla zijafika kutumika zinakuwa zimepitia mchakato mrefu, hatua mbalimbali, majaribio mbalimbali ya dawa. Hayo yote tunayadhibiti hadi tunaposema sasa dawa hii inafaa kutumika, kwa maana kwamba tutakuwa tumejiridhisha ni bora, ni salama na fanisi. Na tunapoongelea ufanisi kama nilivyoeleza ni kwamba lile tatizo ulilonalo, kwa maana kwamba dawa hiyo itakutibu, yani kwamba tutapata yale matarajio tunayotarajia kwenye ile dawa husika. Sasa inawezekana kwamba katika hatua ambayo unatumia dawa ukapata madhara. Sasa kuna madhara aina mbili, kwamba yawezekana ulitumia dawa ambayo sio dawa sahihi ukapata madhara. Lakini pia yawezekana umetumia dawa ile ile ambayo tunasema ni dawa sahihi kwa ugonjwa ambao umekutwa nao, kwa maana kwamba umepewa na wataalamu wa afya au umepewa na wataalamu wa dawa. Sasa ukapata madhara. Mamlaka ya Dawa na Vifaa Tiba pamoja na majukumu mengine ina jukumu la kudhibiti, tunasema kudhibiti madhara yanayotokana na matumizi ya bidhaa za dawa pamoja na vifaa tiba. Kwa hivyo inaongelea umetumia kifaa tiba umepata madhara, umetumia dawa umepata madhara, una wajibu wa kutoa taarifa TMDA. Na ndio maana tuko katika maonyesho haya, kikubwa tunatoa elimu. Na hapa tunawafikia wananchi wengi zaidi. Umetumia dawa umepata madhara, unatakiwa kuijulisha Mamlaka ya Dawa na Vifaa Tiba, kwa sababu tuna wajibu wa kujua yale madhara uliyoyapata yametokana kweli na hiyo bidhaa, yametokana na hiyo dawa au yametokana na hivyo vifaa tiba. Kwa hivyo wewe ni jukumu lako kutujulisha sisi TMDA popote ulipo, na tumerahisisha njia za utoaji taarifa. Unaweza ukarudi katika kituo cha afya, ukarudi hospitalini, kule wana fomu maalum ambayo watakujazia na itatufikia sisi TMDA. Lakini pia yawezekana labda kituo cha afya, hospitali iko mbali, ukaamua kutujulisha sisi moja kwa moja. Tuna mfumo ambao na wenyewe ni rahisi kabisa. Ukiwa na simu yako, simu yoyote ile, iwe ya tunaita vile viswaswadu au simu za tochi zile, au simu yoyote yenye mfumo wa Android, ukatupigia namba nyota 152 nyota 00 alama aleli, utabonyeza pale, utafuata maelekezo, utakuta inatokea afya. Ukibonyeza pale kwenye afya utakuta inatokea Mamlaka ya Dawa na Vifaa Tiba. Kwa hivyo utabonyeza, utafuata maelekezo, utakuta inakuelekeza namna ya kutoa taarifa. Kikubwa tunachosisitiza, hakikisha una jina halisi la hiyo bidhaa, kama ni dawa au kifaa tiba. Lakini kingine ambacho tunasisitiza kama ambavyo taasisi zingine wanasisitiza, ukiuziwa dawa basi hakikisha una risiti. Hii risiti sisi TMDA itatusaidia kujua kweli umenunua hiyo dawa katika hilo duka husika. Hiyo ni njia ya pili. Njia nyingine, unaweza ukatupigia sisi simu kupitia namba ya msaada au tunaita toll free, ambayo na yenyewe unapiga muda wote, hauhitaji kuwa na hela kwenye simu yako. Ukipiga tu inatufikia, nayo ni 0800 11 0084. Unatupigia na yenyewe tunapata taarifa. Lakini pia ukiwa na simu ya mfumo wa Android, tunakwambia nenda kwenye pakua app yako ya ARRT au ukipakua hiyo ARRT utakuta pale namna ya kutoa taarifa ikiwa umepata madhara baada ya kutumia bidhaa za dawa au vifaa tiba. Kwa hivyo unakuta tuna njia mbalimbali, lakini pia unaona kote huko inakuwa ngumu, nenda moja kwa moja hospitali. Hospitali yule mganga mkuu wa kituo chochote atatujulisha TMDA kwamba kuna 1 2 3, kwa sababu lazima cha kwanza akutibu. Ndio maana tunasema cha kwanza kimbilia hospitali au tupe taarifa. Cha kwanza sisi tunahakikisha tunaokoa maisha yako, tunaokoa afya yako. Tutakwambia nenda hospitali, na kama ni hospitali ambazo zinafahamika haraka, Afisa wetu au mtaalamu wetu wa dawa atakuja moja kwa moja, ni lazima aje apate taarifa zako sahihi, kwa sababu kingine unaweza kukuta mwingine amekunywa dawa, labda dawa hizi za viwandani, akachanganya pia na dawa za mitishamba. Kwa hivyo hilo pia na yenyewe inaweza kuwa ni tatizo. Ndio maana lazima uwe na taarifa sahihi. Ulikunywa dawa ulichanganya na nini? Kwa hivyo hivi vyote vitatusaidia sisi katika kujua, je, ni dawa husika ndio ina tatizo au wewe mtumiaji umechanganya na vitu vingine. Kwa hivyo hiyo ni muhimu sana, na ndio maana sasa tumesema kwamba pamoja na ufuatiliaji, kikubwa tunachoangalia ni kwamba huyu mtu kwanza amepata matibabu, tumeokoa afya yake, lakini kwa lengo sasa la kuwalinda wengine ni lazima tujue ulikunywa dawa ulikula na kitu gani kingine, kwa sababu dawa kama ambavyo tumeeleza ni sumu, na sumu ile inalenga katika kutibu tatizo fulani. Hivyo basi pamoja na majaribio ambayo yanafanyika, majaribio ya dawa, yawezekana pia miili yetu inatofautiana zile namna ya kupambana na magonjwa au pia hata namna ya kuhimili katika kunywa hizi dawa. Kwa hivyo hayo yote pia sisi tunaangalia, na mwisho wa siku kama tatizo linakuwa kubwa sana, unasikia labda dawa fulani serikali imepiga marufuku au imeondoa katika matumizi yake. Kwa hivyo hayo ndio mambo ambayo tunayafanya.
Asante, ninakushukuru sana. Pengine kuna wakati fulani tunasikia kuna dawa fulani imeisha muda wake ama kuna madawa ambayo yameisha muda wake. Ninyi TMDA muwa mnachukua hatua gani kwa zile dawa ambazo zimeisha muda wake?
Swala la dawa kuisha muda wake, hiki ni kitu ambacho tunakitarajia, hasa kwa wale ambao wanakuwa labda wananunua dawa nyingi, anaweka dukani kwa ajili ya kuuza. Na ndio maana tuna utaratibu. Mfumo mwingine tulionao ni wa kuteketeza bidhaa ambazo hazifai kwa matumizi ya binadamu. Dawa au kifaa tiba kikiwa kimeisha muda wake, tafsiri yake ni kwamba hakifai kwa matumizi ya binadamu, kwa sababu ule muda wa matumizi unaokuwa umewekwa hauweki au ni ulali ukaamka ukasema huu muda, hii bidhaa itatumia muda huu. La hasha. Ule muda unakuwa umepimwa kisayansi kwamba bidhaa hii tangu imezalishwa hadi muda huu itakuwa imeisha ubora wake utakuwa ufai. Kwa hivi ndio maana unasema kwamba muda wa kutumika ni lazima muda huu. Tena hapa nisisitize, kuna wengine wanasema dawa ikiisha muda wake jana, leo naweza nikanywa. Hapana. Tukisema imeisha tarehe 7 au tarehe 8 au tarehe 10 ya mwezi fulani, basi siku ile ile ndio inakuwa mwisho, usinywe baadaye, kwa sababu ukiwa unakunywa baadaye maana yake unakuwa unakunywa kitu kingine, au unywe tena ile dawa ambayo inalenga kutibu tatizo fulani, utakuwa unakunywa kitu kingine tofauti. Kwa hivyo tunaposema dawa imeisha muda wake, tafsiri yake ni kwamba haifai kwa matumizi ya binadamu. Na sisi TMDA tuna utaratibu kabisa wa kuziteketeza. Tunapoongelea kuziteketeza, maana yake ni kwamba tunazitoa kule kwenye soko, hazimfikii mtumiaji, ili ziende zikateketezwe. Mwisho wa siku tuwe na bidhaa ambazo zinafaa kwa matumizi ya binadamu. Kwa hivyo hata wale wauzaji, wale ambao wana labda wanagawa kwenye mahospitali, wanajua kila siku, wengine wamejipangia labda kila wiki, lakini sheria inataka kwamba kila siku kabla hujaanza kutoa dawa lazima uzipitie dawa ulizonazo, na ikiwezekana wengine wanazigroup, hizi zina expire mwezi wa 5, hizi zita expire mwezi wa 6, hizi mwezi wa 10. Kwa hivi ikifika tu ile muda ambao ime expire lazima uitoe kwenye shelf.
Ndio.
Na wana utaratibu, wanahakikisha kwamba wanazidocument, kwa sababu lazima wazidocument, kwa sababu ile na yenyewe inakuwa imetumia ni pesa imetumika. Mwisho wa siku tunakuwa tunajua kwamba ni dawa za kiasi gani zimeteketezwa. Kwa hivyo pia wanatuletea TMDA au wanapeleka, kwa mfano wauzaji wadogo wadogo wanaweza wakapeleka katika hospitali ambazo ni kubwa ambazo ziko jirani nao. Kwa hiyo tunakuwa na utaratibu wa pamoja wa kuzichukua na kuziteketeza.
Asante. Kwa hawa wananchi wanaokuja kwenye maonesho haya ya Sabasaba, wanapofika kwenye banda lenu, ni mambo gani ambayo wanatamani sana kupata elimu japo kwa uchache sana?
Asante sana. Mambo ambayo wanataka kupata elimu kwanza ni kuhusiana na matumizi sahihi ya dawa. Bahati nzuri kwamba saizi wananchi wamekuwa na uelewa, wanajua kwamba dawa sio kama njugu, sio kama karanga, dawa huli ovyo ovyo, dawa ni lazima upate maelekezo ya wataalamu. Kwa hivyo wamekuwa wakija wakiulizia inakuwaje dawa nimeambiwa nisiweke kwenye dirisha, maanake ni nini? Au tunapoongelea matumizi sahihi maanake nini? Kwa mfano wengi katika maonyesho haya tangu tumeanza wamekuwa wakiuliza kwa nini nakunywa dawa fulani sipone. Kwa hivyo tunakuwa tunawaelekeza kwamba dawa lazima kwanza uzingatie maelekezo ambayo umepewa na wataalamu wa dawa au wataalamu wa afya. Lazima ufuate utaratibu. Ukiambiwa dawa unywe siku 5 au siku 7, lazima uzingatie huo muda, kwa sababu wengi imekuwa akinywa siku 3, kwa mfano hizi dawa za vijiwa sumu au antibiotiki, akinywa siku 3 amepata nafuu, anafikiri amepona. La hasha, unakuwa hujapona. Pale wale wadudu wanakuwa wamelala tu, kumbe hatari yake ni kwamba unasababisha usugu wa vimelea vya magonjwa dhidi ya dawa, na hili ni janga kubwa ambalo dunia nzima sasa hivi tunaeleza kwamba watu lazima wazingatie Wanywe dawa kama walivyoelekezwa. Na kwa wale wafugaji, kwa sababu sisi dawa tunazodhibiti ni dawa za binadamu na za wafugaji. Kwa wafugaji, ikiwa unampa mnyama wako dawa za aina ya antibiotiki, zingatia maelekezo ya wataalamu wa dawa za mifugo, kwa sababu kama unampa mnyama wako antibiotiki alafu unavuna maziwa unatuuzia binadamu, maana yake ni nini? Unasababisha usugu wa vimelea vya magonjwa dhidi ya dawa, na kwa kufanya hivyo unakuwa unaenda kinyume na taratibu, ni kosa kisheria.
Mwisho kabisa, wito wako kwa mwananchi?
Kwanza nasema kwamba karibuni Sabasaba, tuendelee kupata elimu, kwa sababu sisi tunatoa elimu kwa makundi mbalimbali. Sabasaba inaturahisishia, tunakutana na watu wazima, vijana, watoto, wazee, kina mama ambao ndio walezi wakubwa katika familia zetu. Tunawaelekeza namna sahihi ya kutumia bidhaa za dawa. Lakini kwa kundi la vijana tunafurahi sana, wamekuwa wakija wakipata elimu juu ya athari ya bidhaa ambazo zinatokana na tumbaku, na tumekuwa tukielezea aina mbalimbali za kansa ambazo wanaweza wakazipata. Kuna ambao wamekuja wanajaribu sasa kuamua kuachana na matumizi ya bidhaa ambazo zinatokana na mazao ya tumbaku. Kwa hiyo tumekuwa tukiwaelekeza, kwa sababu bidhaa zile zipo, lakini watumiaji ni lazima wapate elimu kabla ya kujiingiza katika matumizi ya hizo bidhaa.
Asante. Basi mimi ninakushukuru sana.
Asante sana, nawatakia kazi njema.
Asante msikilizaji na mtazamaji, basi ndio tunafikia tamati hapa katika mazungumzo yetu. Kumbuka tumekuwa kwenye banda hili la Mamlaka ya Dawa na Vifaa Tiba TMDA. Bila shaka umepata kusikia mengi, kwa hiyo ni wakati wako sasa kufuata taratibu zile ambazo unapewa na wahudumu wa afya. Mimi ni Happiness Mleo, kwa heri kwa sasa.
Asante sana.